Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Benki ya Biashara ya Tanzania TCB yaahidi kuendelea kutoa huduma bora kwa wateja wake.
Mtazamaji, asante kwa kuendelea kuchagua TVE. Bado tuko nawe katika TV Habari, na sasa tuungane na Godwin Mawanja kwa habari za biashara.
Asante sana Kamila Mbwana. Na mtazamaji, kwenye habari za biashara leo tueleza kuwa katika kusherehekea mafanikio ya utoaji huduma, Benki ya Biashara Tanzania TCB imebainisha kuwa imeendelea kujivunia kufanya kazi kwa mafanikio pamoja na kutoa huduma bora kwa wateja wake nchini. Akizungumza na TVE Habari baada ya kikao cha ndani kati yake na uongozi wa EFM na TVE, mkurugenzi mtendaji wa benki ya TCB Adam Mihayo amesema wamefanya kazi na kupata faida kubwa tofauti na mwaka uliopita kutokana na huduma bora wanazozitoa.
Kwa ni siku nzuri ambapo tumehost wenzetu wa EFM, ambapo tumekutana na wakurugenzi lakini pia na management team. Tumeyajenga, tumeongea mambo mbalimbali ambapo namna gani taasisi zetu mbili zinaweza kushirikiana. Kwetu sisi kwa kweli fursa hii tumeipokea kwa shukrani nyingi, kwa sababu tunaamini kwamba kupitia media houses tunaweza kuwafikia Watanzania wengi zaidi waweze kuelewa benki yetu imetoka wapi, inaenda wapi, lakini pia bidhaa na huduma mbalimbali ambazo benki hii kama sote mnavyojua inamilikiwa na serikali.
Mihayo pia ameshukuru jamii ambao ndio wateja wao kwa kuwaamini na kufanya kazi nao, huku akipongeza Benki Kuu ya Tanzania kwa usimamizi mzuri kwao.
Tumemaliza mwaka mmoja na kwa kweli tunajisikia faraja sana ambapo tumepublish sasa hivi unaudited financials za mwaka uliopita na tumeweza kutengeneza faida ya bilioni 44, na hii yote isingewezekana bila kwa kweli kwanza support ya kutosha kutoka kwa serikali yetu inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwaka juzi serikali ilituongezea mtaji wa bilioni 131, na hii kwa kweli imekuwa ni chachu ya mageuzi na performance hii ambayo tumeona kwa mwaka huu mmoja ulioisha. Niwahakikishie Watanzania kwamba katika hii miaka minne sasa inayokuja tutaendelea kuchapa kazi kwa juhudi zaidi ili yale matarajio ya serikali kuhusu benki yetu yaweze kutimia.
Ripoti zilizotolewa hivi karibuni zinaonyesha kuwa kiwango cha upenyaji wa bima katika sekta ya umma kilifikia asilimia 1.99 mwaka 2022 kutoka asilimia 1.68 mwaka 2021, hatua inayoashiria kuwa sekta ya bima inaendelea kuwa mhimili muhimu wa maendeleo ya kiuchumi kwa kusaidia ustahimilivu wa jamii na biashara dhidi ya majanga. Akizungumza jijini Dar es Salaam katika mkutano wa maendeleo endelevu ya sekta bima Afrika uliokutanisha wadau mbalimbali wa bima, Khadija Said amesema ili kuimarisha sekta hiyo ni muhimu kuwekeza katika uvumbuzi wa bidhaa na kupunguza gharama za huduma ili bima iwe nafuu kwa wananchi wengi. Aidha, ameeleza kuwa kuna haja ya kuimarisha mifumo ya mazingira, kijamii na utawala ESG, kwani kutasaidia sekta ya bima kuwa endelevu na ushirikiano kati ya wadau mbalimbali wakiwemo wawekezaji, serikali na mashirika ya kimataifa utachochea ukuaji wa sekta hiyo.
Katika sekta ya bima kwa Tanzania, sekta hii ndogo ya bima inazidi kuendelea kwa sababu kama mlivyosikia kwamba tunaongeza namba ya registrant kutoka mwaka jana, mwaka juzi na mwaka jana ni tofauti. Tunaelezea kwamba tulikuwa tuna registrant kama 1000, sasa hivi tumeongeza mpaka 1605. Kwa hiyo obviously sekta ya bima inaendelea kukua. Maendeleo ambayo yanatakiwa yaangaliwe ni maendeleo kama katika agriculture zaidi, bima za kilimo bado ziko nyuma. Kwa hiyo tunahitaji kuangalia zaidi na kutoa elimu kwa jamii katika bima za kilimo.
Kwa upande wake, afisa mkuu ubunifu na ustahimilivu kutoka taasisi ya utafiti wa masuala ya fedha FSDA Elias Omondi amesema kuwa biashara ndogo na za kati ni nguzo muhimu za uchumi kwa kuchangia ajira na ukuaji wa pato la taifa, na kupitia juhudi za FSD Africa, nchi za Afrika zinaweza kupata suluhisho bunifu za usimamizi wa madeni na kupunguza gharama za mtaji.
Insurance ama bima ni muhimu sana kuwezesha bidhaa, kuwezesha biashara na wananchi ili wajikinge katika hizi janga zinazotoka na hali ya anga, na tunaona ni muhimu sana kama shirika la FSD Africa kuwasiliana na nchi la Tanzania kuwezesha Kutengeneza hizi products zile tunaweza kuwasaidia wananchi na pia wanabiashara kujikinga katika hizi hali zinatokana na hizi anga.
Na kampuni ya Yas Tanzania ikishirikiana na kitengo cha Mixx by Yas imekabidhi zawadi kwa washindi wa draw 12 ya kampeni ya Magifti ya Kugifti 2025, ambapo mshindi mkuu Kelvin Joseph Mlacha amejishindia shilingi milioni 5 huku washindi watatu wakijishindia milioni 1 kila mmoja. Meneja wa bidhaa wa Yas Mary Ruta amewapongeza washindi na kuwataka Watanzania kuendelea kutumia huduma za Yas kwa nafasi ya kushinda na kufanua kuwa hadi sasa kampuni hiyo imetoa zawadi za zaidi ya shilingi milioni 550 kwa wateja na mawakala wake.
Kampeni yetu ya Magifti ya Kugifti imeweza kubadilisha maisha ya Tanzania katika sekta mbalimbali. Tumeweza kuwasaidia wakulima, wafanyabiashara, mamalishe, walimu, madaktari, manesi, hata watu ambao wapo kwenye biashara za kujiajiri kama mafundi makenika, wauza wanaofanya biashara ndogo ndogo kama sokoni. Wote hawa tumeweza kugusa maisha yao na tumeweza kubadilisha maisha yao, kwani mpaka sasa hivi tumeweza kupata washindi zaidi ya 600 waliojishindia zawadi mbalimbali na tumeweza kutoa pesa zaidi ya milioni 500.
Kwa upande wao washindi wakiwemo Mary Maros Iseke wameshukuru Yas kwa fursa hiyo na kuwataka Watanzania kushiriki ili kujishindia zawadi. Asante sana mtazamaji na Kamila Bwana.
Ni mshindi wa Mixx by Yas wa milioni 5. Mimi nilipigiwa simu siku ya Jumatano, nilikuwa nyumbani nimechill. Nimekaa sana naona namba 100 imeingia hivi. Yaani ile kuingia tu kwanza akasema hawa watu wa Tigo wanataka nini tena sasa hivi? Kupokea ndo nikaambiwa wewe umekuwa mshindi wa milioni 5. Kwanza nilichanganyikiwa, nilikuwa ninaruka ruka.
Ilikuwa siku ya tarehe 25, tarehe 29 Jumatano. Nilikuwa dukani kwangu katika harakati za kuhudumia wateja, nikapokea simu kutoka namba 100 huduma kwa wateja Tigo, na wakaniambia nimeweza kujishindia kiasi cha shilingi milioni 1. Kiukweli nilikuwa so excited and nawashukuru sana. Nazidi kuwa convince wengine waendelee kufanya miamala kupitia Mixx by Yas ili waweze kuwa washindi na waweze kutatua matatizo mbalimbali na kuweza kuendeleza maisha yao kupitia Mixx by Yas. Asante.
Hayo ndio yaliyojiri kwenye habari za biashara kwa siku hii ya leo.
Asante sana Godwin Mawanja na habari hizo za biashara. Mtazamaji, hii ni TV Habari, mimi ni Kamila Mbwana. Kwa sasa Wahabili Mei yupo tayari kwa ajili ya habari za michezo.